Jamani, sasa kuna siku sasa mimi nilikuwa nafanya kazi hapo Nasra, wale hiyo nchi ukifika pale Pisende unateremka hivi on your left ukienda Mama Lucy. Kuna nini hapo inaitwa Nasra Court. Nilikuwa nafanya kazi hapo. Kidogo kidogo hivi na mzungu ndio huyo. Ameshuka hapa. Ananiuliza direction. Mimi naye nikapea mzungu direction. Mzungu akaenda. Kidogo kidogo kesho tena ndio huyo. Omwami akaniuliza jina yako, nikamwambia Omwami. Kesho ndio huyo tena. Ndio huyo tena. Akaniambia thank you, thank you. Mzungu kwa obvious. Si kama sisi ati mtu anakupea direction leo, kesho unapita tu kama humjui. Kidogo kidogo wiki ikapita. Ah, mimi nikaamua sasa. Si Omwami mimi nijitume. Omwami mimi nikajituma. Nikarushia yeye mishororo, nikarusha mishororo. Mzungu akaingia box. Nikakaa na mzungu, nilikaa na mzungu kama miezi 2. Nikaamua sasa nimupeleke nyumbani nimutambulishe. Najua sisi Waluhya lazima tujitambulishe kwa wazazi. Nikaenda naenda kujitambulisha kwa wazazi. Kufika tukapanga safari, mzungu akaniambia, "Omwami, sababu wewe hujazoea kuendesha hii Prado yangu." Oh, alikuwa anaongea Kiswahili. Kama tu unasikia Mama Jimmy na Papa Jimmy wanaongea Kiswahili, alikuwa anaongea Kiswahili. Akaniambia, "Omwami, wewe hujazoea kuendesha magari. Wacha tukitoka nyumbani ukikuja, tutumie tu hii, nitakufundisha kuendesha magari, tutumie tu public transport." Mimi na wewe naona ta, tuko ndani ya Msamaria. Sisi ndio hao ta, tukafika nyumbani. Sasa kuingia kwa nyumba, tumekaa obvious wanyama ndege zimepoteza maisha, makuku hapa na pale, kuku zimepoteza maisha kadhaa. Mathe na ametuandalia. Sisi tukakaa chini na mzungu, yeah. Sasa kabla hatujaanza kukula, Senje Naliaka akakuja akasema aje, akaniita ati kuja kuja nyuma ya tent, niko nani nikwambie kitu, kuja nyuma ya tent. Ni mpaka nisikize Senje anasema nini. Senje ananiambia hakuna chumvi na hakuna pia majani. Oh, siwezi jileta chini. Mzungu tayari alikuwa amenipea hii pesa, niko nayo hapa kama 5,000. Loose loose. Nikachukua 200 nikapea Senje Naliaka. Noti ya 200. Na nikamwambia keep change. Baada ya 10 minutes, mathe amekuja na chakula ameweka kwa meza. Tunakula. Sasa nikauliza mathe, pai, sasa njaboli ichumbi ilimuta. Ananiambia, chumvi gani? Ichumbi hii mboga sinaonja hii. Ai. Na hata ako hapo nyuma. Hakuna mahali Senje ameenda ati kununua chumvi. Si tukakula hiyo chakula. Kutoka hapo tunarudi na tukarudi sasa tunarudi. Mzungu amejaa. Mzungu amenichamia. Na tulikuwa na mipango na mzungu, mzungu hata alikuwa ananiambia atanifungulia hiyo nini kazi ya hardware. Hii ananiambia utafanya kazi gani Omwami? Mimi nikamwambia mimi nataka hardware na ya spare part. Akasema sasa hizo zote zikiwa mbili hata nitakufungulia mbili zikiwa zote mbili hivi. Hardware na spare part. Tulikuwa tumeagree. Mzungu tunaingia kwa gari hivi, mzungu amechama hata aniongeleshe. Na mimi nilikuwa nimefurahia mzungu yeye ndiye atanitoa kwa block. Mzungu ndiye atanitoa kwa block. Tunakuja na tunakuja tunakuja tunakuja. Ai, najaribu tukashuka, yeye akaenda Sake, mimi akaenda Karen, mimi nikaingia hii kawaida huko kwetu penye tunaishi. Ah, niongeleshi. Mzungu badala anitoe kwa block, akaniblock sasa simu yake. Nikapiga simu mzungu haishiki, mzungu hashiki. Na hapo nilijua ni kwa sababu nilipea Senje cash. Senje Naliaka, wewe ndio ulifanya mzungu wangu akanikataa. Mzungu alikuwa anaitwa Sara. Sara akanikataa. Na Sara ndiye angenitoa kwa hii kazi yenye nafanya hii, sasa ningekuwa niko na mansion huko nimejenga nyumba yangu. Baba, hii ni message kwako. Ambia Naliaka, Senje Naliaka, huyo tata yako anitoe hapo mahali aliniweka. Alichukua nyota yangu, mzungu akaenda. Tafadhali mnirudishie Sara. Mrudishe Sara wangu kabisa.
Ningeendelea kuongea lakini nasikia ni kama nitapupuchikwa na machozi. Wacha tu ikae hapo, hiyo story tutaendelea siku ingine. Oh,